Mungu alitaka Habakuki atazame, hata kama ni uovu anauona, aone kwanza. Baada ya kuona ndipo ampe mission. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapokutaka wewe, haijalishi anakuonyesha nini, lazima ndani yake ujue anataka nini. Kupitia hicho alichokiona Habakuki, alianza kwa kutojua hata aombeje. Na hiki ndicho ambacho kinatukuta watu wa Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu anakuonyesha kitu, kwa sababu hujui analenga nini, unaishia kuanza kulalamika. Unaishia kuanza kulalamika. Mfano kama ni mwinjilisti kama mimi, unabaki kulaumu watu, maana Mungu anakutazamisha uharibifu wa kanisa, kunaanza kulalamika, unaanza kulalamika kwa sababu hajakwambia. Lakini sura ya pili Habakuki sasa anagundua kwamba aha, katika haya anayonionyesha Bwana kuna kitu sijakijua. Akasema mimi sasa nitasimama katika zamu yangu, ili hasemi ili nione, ili aniambie. Aha, katika kile ambacho Mungu anakutazamisha mfanye aongee. Haleluya kanisa. Kuna mambo ambayo Habakuki aliona anatakiwa afanye ili Bwana amwambie. Cha kwanza akasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Maanake kuna wakati ambapo Mungu anaongea kwa sababu amekuona kuna mahali umesimama alipokukusudia. Akasema nitaangalia nione atakalo niambia. Haleluya, haleluya. Tafuta Mungu akwambie. Tafuta Mungu akwambie. Tafuta Mungu akwambie. Kabla Mungu hajamwambia Yusufu, aliwaza kumkimbia Mariamu. Leo tunamwita Yusufu ni baba mlezi wa Yesu, lakini alitaka kukimbia kwa sababu alionyeshwa tu. Alionyeshwa tu kwamba Mariamu ana mimba, akajipa majibu ya kukimbia. Asijue ya kwamba kuona kunaweza kusikupe majibu mpaka Mungu amesema juu ya majibu. Kwa wakati ule sasa Mungu amegundua huyu mtu ameona, lakini alichokiona hajakitafasiri kama mimi ninavyoona. Ikabidi amsemeshe kupitia ndoto, akamwambia Yusufu, usimwache mkeo, maana mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tulia ili Bwana akwambie. Tulia ili Bwana akwambie. Kwa leo Yusufu ana heshima ya kuwa mlezi wa Yesu kwa sababu hakukimbia. Na kwa nini hakukimbia? Kwa sababu Mungu alisema naye. Halo, sio kila kitu ni cha kukimbia. Kuna vingine ukiambiwa utajua unaanzia wapi, unafanya nini. Lakini mstari sura ya tatu ya Habakuki, ghafla sura ya tatu tunamuona Habakuki anabadilisha maombi. Sura ya kwanza alisema, Bwana mbona unanitazamisha uovu, maombi ya kulalamika. Lakini sura ya tatu mpaka ikaandikwa sala, maana yake aliona. Na kwenye sala yake anasema, E Bwana, fufua kazi yako. Wakati na tafakari haya maandiko nikasema, alijuaje? Mbona maombi yamebadilika ghafla? Anaomba kwa habari ya kazi. Bwana, fufua kazi yako. Nilipokuwa ninaomba na kutafakari, nikajikuta nakumbushwa kurudi kwenye sura ya pili. Naomba turudi kwenye sura ya pili. Iandike njonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Manake Habakuki alikuwa haandiki njonzi kwa ajili yake tu, bali kumbe ni kwa ajili yake na kwa ajili ya wengine. Anasema Mungu anamwambia iandike iwe wazi. Kwa nini iwe wazi? Kwa sababu ili aisomae apate kuisoma kama maji. Kumbe dada yangu hapo, kumbe Mungu anaweza akakuonyesha kitu, lakini hicho kitu kina sehemu kwako na kina sehemu kwa watu wengine ambao hujawajua.
Maana kama Mungu alikuwa anajua hii njonzi ni ya Habakuki tu, asingemwambia kwamba ili aisomae. Maanake kuna watu wengine kwenye maono aliyokupa Mungu, kuna watu wengine wanatakiwa wayaone, kuna watu wengine wanatakiwa wayasome, lakini ili wayasome, wewe Mungu amekupa kazi ya hayo maono, hiyo njonzi uiweke kuwa wazi. Kwa nilipokuwa na tafakari nikasema kwamba nikasikia ndani yangu naambiwa shida inayotupata watumishi wa Mungu, waumini, watu wa Mungu ni kwamba Mungu anapokupa kitu hatupambani kukifanya wazi. Bwana asifiwe sana. Hapo kwenye kutofanya wazi ndo shida inapoanzia. Anayekuja kusoma anasoma haelewi. Halo? Amen. Vijana ambao mnatamani kuingia kwenye ndoa, yamkini Mungu anamleta mtu, ila anapojaribu kukusoma husomeki. Rudi mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninaiandikaje njonzi yangu? Mungu huwa anafanya. Bwana asifiwe sana. Mungu amekupa maono ya kazi. Rudi, kama hujasomeka kwa watu, rudi kwa Mungu. Amesema ili aisomae aisome kama maji. Kwa kuna vitu Mungu alikuwa amenisemesha vingi kwa habari ya huduma, kwa habari ya huduma. Kuna wakati unajaribu kutembea lakini unarudi, unakosa uelekeo. Kasikia ndani yangu naambiwa kuna mahali maono yako hayajasomeka, yaandike yawe wazi. Bwana asifiwe sana. Kwa wiki iliyopita kuna mahali nilikuwa nafundisha kitabu hiki hiki. Nikashangaa baba mchungaji jana anafundisha tena kitabu hiki hiki. Ndani yangu nilikuwa najiuliza, Mungu unataka nini? Unataka nini? Nikawa nasikia ndani yangu ni wakati ambapo kila mmoja anaimba uamsho, uamsho, uamsho. Kila mahali, sio Tanzania tu, karibu dunia nzima. Maanake kuna kitu kinazaliwa cha kimungu. Ila kila kitu cha kimungu huwa kinazaliwa kwa mchakato. Na uamsho unapokuja huo unakuja na mambo yote, maana dunia ni ya Mungu. Kwa Mungu anapoamsha ya rohoni, anaamsha ya mwilini pia. Kwa sababu ni nani duniani alikuja na mwili wake? Maana hata tunaposema ya mwilini, bado mwili ulitoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa Mungu anapokuja kuamsha, anaamsha kila sekta. Kwa Mungu anamwambia Ibrahim. Kwa hiyo sasa nikirudi kwenye somo langu kwamba kupitia njonzi ambayo Mungu alimwonyesha Habakuki ndipo alikoziona kazi za Mungu. Na alipoziona kazi za Mungu, maana hiyo njonzi ilibeba kazi za Mungu. So Habakuki akajikuta anajiuliza, Mungu, mbona haya mambo unayonionyesha siyaoni? Mbona hizi kazi ambazo unaonyesha kwamba Mungu unaweza kuzifanya, mbona sizioni? Kwa Habakuki akapata mzigo ndani yake kupitia njonzi aliyoonyeshwa na Bwana. Maana Mungu, maandiko yamenyamaza, hayatuambii njonzi ambayo Mungu alimwonyesha Habakuki. Kwa wakati nasoma haya maandiko ndani yangu nikasikia kama kwamba hiyo njonzi ilikuwa imebeba kazi za Mungu ambazo Mungu aliwahi kuzifanya na ambazo Mungu anataka kuzifanya kwa taifa la Israeli, lakini anaona zote hazipo. Kwa hiyo Habakuki akapata mzigo ndani yake kwamba kumbe Mungu unaweza ukafanya hili, unaweza ukafanya hili, lakini pia Mungu kumbe una mpango wa kufanya hivi, mbona sioni sasa? Akagundua no, kuna kitu hakipo sawa, kuna kitu hakipo sawa. Akagundua Mungu amenionyesha, ule msura ya kwanza imesema kwamba Mungu mbona wanionyesha uovu? Akasema kumbe Mungu amenionyesha haya ili nijue ya kwamba kuna vitu vimelala, kuna kazi ya Mungu imelala, Ndipo ambapo Habakuki akainuka kama shujaa wa maombi anayeomba kazi ya Bwana ifanyike. Wakati huu sasa, sura ya 3, alikuwa halalamiki tena, bali anaomba zile kazi za Bwana ambazo ameonyeshwa kwenye njozi zipate kuonekana. Akasema, E Bwana, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari zake. Akasema, katika ghadhabu kumbuka rehema. Hayo ni maombi makubwa ya Habakuki, na mpaka leo maombi hayo ya Habakuki tunarudia. Maombi hayo sio kwamba Habakuki alishushiwa na Mungu kutoka mbinguni. Halo? Maombi hayo hayakushushwa na Mungu kutoka mbinguni, ila ni ya mtu mmoja ambaye alikuwa dedicated kwa Mungu, akasema no, kuna kitu hakiko sawa, akasimama kumwambia Bwana, fufua kazi yako. Na wakati na mimi na adapt ya maombi, nikasikia ndani yangu naambiwa, poomba Bwana afufue kazi yake, cha kwanza huwa anaanza kufufua kwa kazi iliyoko ndani yako. Maana huwezi ukafufua kazi ya Bwana kwa kuanzia kwa wengine wakati kwako imelala. Bwana asifiwe sana. Kwa unapoombea Bwana fufua kazi yako, anza na wewe. Habakuki kuna kitu kilikuwa kimelala. Yeye alikuwa injini ya Bwana ili afufue kazi yake. Haleluya. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 inasema maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu. Tunaona baada ya mambo yote Habakuki kuonyeshwa, aliishia kuomba. Ukitaka kujua kuna kazi ya Mungu inataka izaliwe ndani yako, ni pale utakapoanza kusikia msukumo wa maombi juu ya jambo fulani. Huo msukumo usiupuzie. Hata wakati mwingine mama mjamzito huwa anaenda hospitalini baada ya kuona dalili za kujifungua, hata kama siku za kujifungua hazijafika. Uongo? Si ni kweli? Kadhalika kuna wakati mwingine hata kama huoni kama ni majira ya Bwana, mfano kama wewe ni kijana ukuwa na mpango kwamba mwaka kesho nitaolewa, lakini ghafla unasikia msukumo wa kuombea eneo la ndoa, omba. Inawezekana majira yako ya kuolewa na majira ya Mungu ya kuolewa ni tofauti. Usipoomba katika wakati huo utajikuta kwenye majira yako kutoka kwa Mungu unapishana nayo. Okay. Nikirudi katika somo langu kidogo, nimesema Mungu akitaka kufanya kazi na wewe kuna mambo matatu anaachilia. Moja, maono. Mbili, mfumo unaoongoza maono au uliobeba maono. Tatu ni tabia, tabia inayobeba maono. Kwenye hii maono ndo ambapo utapata kazi ya Bwana. Na maono yanaweza kuja kwa njia ya njozi, ndoto, ujumbe. Kama ninavyohubiri hivi, unasikia kuna kitu kama ni cha kwako. Manake hapo Mungu anakupa maono. Maono sio lazima tu uote ndoto au uone katika njozi, no. Kuna wakati mwingine unasikia kama kaujumbe fulani kana kulenga, manake hapo Mungu amekupa maono, na ndani ya kila maono kuna kazi. Katika njozi ya Habakuki tunaona hasema, e Bwana fufua njozi yako. Ila anasema e Bwana fufua kazi yako. Maanake katika njozi ilibeba kazi ya Mungu. Kwa kadhalika Mungu anapokupa maono, kwenye hayo maono kuna kazi yake, na katika hiyo kazi yake kuna wewe unayehusika kuleta matokeo. Ninaomba kwa leo nikomee, lakini somo langu zaidi nalenga kwa habari ya mfumo na tabia. Uweza wa Roho Mtakatifu kama mfumo na uweza wa Roho Mtakatifu kama tabia. Tutaanza kesho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana kuna wakati ambapo Roho Mtakatifu anakuja kwako kama mfumo, na kuna wakati Roho Mtakatifu anakuja kwako kama tabia. Halo?
Ukisoma Warumi 8:14 inasema na hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Maanake hapo Roho Mtakatifu ni mfumo utakao kuongoza wewe. Lakini Matendo ya Mitume 1:8 nasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Maanake hapo hiyo nguvu itabeba tabia. Mfano kuna mahali inasema kwamba naye sisi tu watu wa tabia ya nini? Ya uungu. Maanake Roho Mtakatifu anakuja kama tabia. Naomba tusimame. Oh. Ingawa somo nitalianza rasmi kesho, lakini natamani uombe nami haya. Umwambie Bwana, E Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu kama mfumo, karibu ndani yangu kama tabia. Maana Mungu anapofanya kazi na mtu, lazima afanye kazi na mtu aliye kwenye mfumo wake na aliyebeba tabia yake. Kwa hiyo hayo mambo mawili ni ya muhimu sana. Unaweza ukapewa kazi na Mungu na bado usifanye kama utakosa haya mambo mawili: mfumo, tabia. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35, ambapo Eli alikataliwa katika ukuhani akapewa Samueli. Halo, maanake kazi ya ukuhani ilipaswa iendelee, lakini kuna mfumo wa ukuhani ulipaswa uendelee, lakini kuna mtu alitakiwa atoke, Eli na familia yake. Kwa sababu gani? Wamekosa tabia ambayo inawapa vigezo vya kutembea katika mfumo wa ukuhani. Kuna mtu amenielewa? Kwa kuna wakati mwingine Mungu anakukataa sio kwa sababu hutembei kwenye mfumo, ili umekosa tabia inayokutembeza kwenye mfumo. Kwa anakuchomoa wewe ili amweke mwingine kwenye mfumo. Ndivyo ilivyotokea hata kwa Daudi. Sauli ilibidi aondoke ili aje mtu aliyebeba mfumo, I mean tabia inayoendana na mfumo. Sema nami, e Bwana Yesu, ninakuja kwako. Nimetambua ya kwamba wewe unatenda kazi pamoja na wanadamu, lakini unatenda kazi katika mfumo wako na tabia yako. Ninakuja kwako siku hii ya leo. Ninaomba e Bwana Yesu, ndani yangu uachilie Roho wako Mtakatifu aliyebeba mfumo utakaoniongoza katika kile nilichokibeba, katika kazi ulionionyesha. Ninaomba Roho Mtakatifu atakayenipa tabia itakayoniwezesha kutembea katika mfumo ulionipa ili niimalize kazi ulionipa. Nisaidie e Bwana, katika jina la Yesu, amen. Ingia mbele za Bwana kuomba, bado tuna dakika. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mimina tu moyo wako kwa Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana kwamba Mungu, ninahitaji, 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 ninahitaji e Bwana, ninahitaji e Bwana. Mungu akiona ya kwamba hata kama kuna mahali alikuwa amekutoa kwenye mfumo, ila akianza kuona ndani yako tayari kuna tabia zinazobeba mfumo, anakurejesha. Tunaona kwamba Daudi naye pia kuna wakati alipotoka kwenye mfumo wa Bwana, alipowahesabu Israeli na alipolala na Bathsheba, lakini toba yake mbele za Bwana ilimfanya arudi kwenye mfumo, na ndiyo maana tunaona Daudi amekufa akiwa mfalme. Si kwamba hakuwahi kutoka kwenye tabia ya mfumo wa kifalme, tabia ambayo Mungu alikuwa ameachilia, ila ni kwa sababu alipokumbuka ya kwamba ametoka, alirudi mbele za Bwana, alirudi mbele za Bwana. Oh, nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba Mungu Hafanyi kazi na sisi kwa sababu tumemuhonga chochote. Anafanya kazi na wanadamu kwa sababu wako ndani ya mfumo wake na wanatembea katika tabia ya mfumo wake. Mungu ana kanuni chache mno. Mungu ana kanuni chache mno. Ukizisikiliza na ukatembea nazo, amesema katika Zaburi 32:8 ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Mwambie Bwana, niko hapa leo. Umenifundisha ya kwamba unapompa mtu kazi unampa na mfumo utakaomwezesha kuifanya hiyo kazi, lakini pia unampa na tabia zitakazomwezesha kutembea katika huo mfumo. Wewe Bwana wajua ni kitu gani kimepungua ndani yangu, ni kitu gani kimepungua ndani yangu. Kuna watu ambao yamkini wako kabisa nje ya mfumo wa Mungu, lakini kuna watu ambao wako kwenye mfumo lakini wanakosa zile tabia. Mwambie Bwana, wewe unasikia nini? Wewe unasikia nini ndani yako? Bwana anatafuta kuamsha kazi yake, lakini hataamsha kazi kwa kila mtu. Anatafuta watu walioko kwenye mfumo wake na wanaotembea katika tabia zilizobeba mfumo wake. Mwambie Bwana, niko hapa. Mwambie Bwana, niko hapa. Mwambie Bwana, niko hapa. Mwambie Bwana, niko hapa. Mungu hafanyi kazi kwenye miti, anafanya kazi na wanadamu. Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu, anatafuta mtu. Ndio maana Habakuki alipopatikana akasema, mimi hapa nitasimama kwenye zamu yangu. Bwana akampa cha kufanya. Yesu, ninakuhitaji Bwana. Hebu pata muda wa kuombea mwaka 2025. Mungu akupe kutembea katika mfumo. Kuna wakati mfumo wa Bwana unabadilika. Kuna wakati mfumo, majira ya Bwana huwa yanabadilika. Hautoki kwenye mfumo, ila system inakuja mpya. Mfumo ni ule ule, ila unakuwa kwa namna nyingine. Kuna wakati ambapo Israeli walipaswa wawe watumwa. Kuna wakati ambapo Israeli walipaswa wamiliki nchi ambayo Mungu alimwahidia Ibrahimu. Kwa mwambie Bwana, kwenye mwaka wangu 2025 kuna nini mbele yangu? Kuna nini mbele yangu? Nini kinatakiwa kiongezeke? Tabia gani inatakiwa iongezeke mwaka 2025 itakaoniwezesha kutembea katika mfumo wa mwaka 2025 ambao umeweka mbele yangu? Malizia hayo maombi kwa dakika mbili. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Amen. Unaweza ukachukua sadaka yako, bado ukasogea mahali hapa madhabahuni pa Bwana tunapoenda kuomba pamoja.